By the way, kwenye Plus 255 kutoka Tanzania, exclusive interview ya Bona TV, tuko na ENOCK BELLA, moja kati ya maartist ambao walikuwa wanafanya poa lakini pia wanaendelea kufanya poa kwenye game la Bongo Flava. Mambo vipi?
Bana poa.
Fresh kabisa.
Da, kwanza sijui mwanangu umekuja kitu gani, jicho linawasha kweli kweli. Da, sijui umefanyaje. Lakini fresh.
Ishara kuona mbali.
Kweli. Unaweza kushangaa unaona nguo ya ndani. Kuona mbali.
Bana Enoki, hapa Bona TV karibu bwana.
Baba. Asante.
Enoki, umekuwa kimya lakini pia umekuja kwa nguvu.
Ndio.
Lakini pia nguvu yako imekuwa ni tofauti na wenzako labda Beka, Aslay, Mbosso.
Ndio.
Labda ni kwa nini?
Mimi labda na cha kuzungumza tu, unajua kila jambo pia lina wakati wake. Unajua usilazimishe sana kutengeneza sifuri ikiwa ushaiona kabisa imekaa moja. Utailazimisha, utailazimisha, mwisho wa siku utaharibu. Kwa hiyo subiri tu, endelea kuiangalia hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku kuna muda tu kila kitu kitakuwa poa.
No.
Kwa hiyo ninachoamini mimi ni jitihada, juhudi tu, kila jambo lina wakati wake. Najua pia Mungu alituleta kwa sababu akuleta tu ili kila mtu aje kupata shida kwenye dunia yake. Kwa hiyo tunajitahidi isipokuwa tu kumuomba yeye na pia kuonesha uwezo wako, kuonesha nia yako, nini ambacho unachokitafuta. Kwa hiyo unaonesha kile ambacho mimi ninachokitafuta. Ndio maana siku zote sichoki kutengeneza ngoma kali na sichoki kutengeneza video kali, na pia sichoki pia kuweza kutengeneza tu idea, kubuni idea na plani nyingi za kuweza kuboost muziki wangu. Ndio maana mara kwa mara unasikia nasafiri, naenda huko, naenda Uganda, naenda Kenya, umeona? Nazunguka wote kwa sababu pia kuweza kutengeneza njia yangu, na ndio maana huwa sichoki bro. Kwa hiyo kikubwa kuomba tu Mungu na kutengeneza kazi nzuri.
Okay, so far kuna kipindi pia zilikuja story kwamba umehama Bongo, umehamia Kenya. Kenya ilikuwa ni kwa nini? Project ama kulikuwa kuna mchongo gani?
Kenya ni project, lakini pia ukiwa unaenda Kenya unajua unaenda pia ni sehemu nyingine kama Tanzania tu. Na pia nishatengeneza empire yangu pia Kenya. Kuna watu wangu pia, kuna wadau wangu pia, kuna media nyingi ambazo pia zinaheshimu muziki wangu na zinaniheshimu mimi pia. Kwa hiyo ukiwa unaenda Kenya unajua unaenda na project zangu, naenda kwa ajili ya project na pia naenda kwa ajili ya kazi tu. Yeah.
Ugumu wa sasa kwenye game
Bana, jicho linawasha mwanangu.
ugumu wa sasa kwenye game tofauti na kipindi kile. Unauonaje?
Ugumu ni mkubwa. Ugumu mkubwa na kwa nini ugumu mkubwa? Ugumu mkubwa unatokana pia kwa sababu ya labda naweza nikasema huenda pia ikawa ni ajira ndogo, watu wengi wakawa wanajikita kwenye muziki. Unajua sasa hivi muziki naweza kusema kama umevamiwa. Wale ambao wanatengeneza kazi kali huenda pia waonekane, wanatengeneza kazi za kawaida inawezekana sasa hivi wanaonekana wao ndio wanafanya kazi kali kutokana game limeshakuwa na competition, watu wameshakuwa wengi, vijana wengi sana wamejikita kwenye muziki, na ndio maana siku hizi kila nyumba ina msanii. Kwa hiyo ni moja ya kusema muziki tayari umeshakuwa na changamoto nyingi. Muziki una changamoto nyingi kutokana na ukiachana na mabrother zetu kipindi ambacho walikuwa wanafanya muziki, walikuwa wanafanya wao tu, na pia walikuwa wanaonekana wewe msanii ukionekana da kama unaimba unaonekana kama muziki ni uhuni hivi. Yaani ulikuwa unaonekana hivyo. Lakini sasa hivi kwa sababu ni ajira, na ndio maana vijana wengi, watu wengi, kila sehemu sasa hivi ni muziki tu. Ukitaka kugombana na mtu anakuwekea muziki tu vijembe. Because umeshakuwa tayari ni sehemu ya maisha ya mtu. Yaani umeshakuwa kama ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ndio maana umekuwa na changamoto nyingi, ugumu umekuwa pia ni mkubwa. Lakini pia kutokana na ugumu huo huo, wala mimi hainipi changamoto, hainipi shida. Na pia labda niweze kuwasihi pia na wengine wasione kama ni sehemu labda ya changamoto zao, kwa sababu muziki upo kwa sababu ya kwetu sisi na upo pia kwa ajili ya watu wengine pia kuweza kusikiliza. Kwa hiyo upo kwa sababu pia ni biashara kwa watu wengine. Kwa hiyo ndio maana umekuwa na ugumu mwingi kutokana tu na zile njia ambazo sisi toka awali tulishazipitia na tukaelekezwa kabisa kama muziki uko hivi na kuna muda utabadilika utakuwa hivi. Na pia eneo pia ya moto, kila mtu ataanza kufanya harakati zake, mtakuja mtashindanishwa hivi na hivi, ili mradi pia waweze watu wengine waweze kuingiza hela. Kwa hiyo tumeshajifunza hivyo, hawezi kutupa shida. Tunaona tu kama muziki kama zamani tu.
Okay, kwa sasa una collab ngapi ya wasanii ambao wametoka nje ya Tanzania?
Kolabo ambayo nimefanya kolabo moja, lakini kolabo ambazo hazijatoka nazo mbili ambazo hazijatoka. Na kolabo mbili ambazo mpaka sasa hivi hazijatoka, na pia na kolabo nyingine ambayo sasa hivi naenda kuimalizia, hiyo nitaiweka tu baadaye. Lakini sasa na kolabo na Vivian naye ni Mkenya, na Kelechi naye ni Mkenya, na baada ya hapo ndo naangalia mataifa mengine, kwa sababu na kolabo nyingine ambayo karibuni na namalizia hiyo project, bado sijaikamilisha na Nigeria, lakini karibuni tutakuwa imeisha.
Safi sana. Kitu gani unakimisi ukikumbuka YAMOTO Band kipindi kile?
Ninachokimisi vile kuzunguka na kuimba tu kwa bendi, kuimba bendi. Siku hizi unaona mara nyingi tunaimbaga playback kila sehemu. Lakini huwezi amini kwa mziki ambao una Unakuwa na watu wengi na unakuwa una heshima kubwa ni live. Kwa hiyo una miss yani vile mlivyokuwa tunafanya, tunasaidiana. Leo umesahau kitu, kuna mtu mwingine atakikumbuka ataimba. Wewe kuna kitu fulani kinakupa changamoto, mwingine atakusaidia hapa. Lakini leo hii unaona mwanangu, umeanguka kimpango wako, leo umekosea kimpango wako, leo umefanyaje kimpango wako, kwani hiyo is up to wewe hiyo. Kwa hiyo ninachokimisi kwao ni vile ambavyo toka kipindi kile chote tulikuwa tunakaa tunazinguana, kutani hapa na pale. Kugombana jua pia nisema maisha, tulikuwa tunazinguana hapa na hapa, lakini tunapatana na maisha mengine. Tulikuwa tunazidi kuongeza chachu ya mziki wetu pia. Kwa hiyo hivyo, lakini vingine kwa sababu mara nyingi huwa tunaonana, tunakutana, tunapiga story, tunadiscuss. Nikiwa na jambo langu basi mwingine atanishauri, wakiwa na majambo yao nao wenzangu nao watanitafuta kwa nafasi zao na tutashauriana, kwa sababu tayari tumeshakuwa watu wazima na tuna familia, tunajua nini ambacho tunafanya. Kwa hiyo tunakuwa tunashauriana pale tunapohitajiana.
Labda kipindi hiki ambacho kila mmoja anafanya mziki kivyake, tutegemee wimbo wa wote wa pamoja ambao mtafanya nyinyi kama nyinyi ambao mlikuwa mnaunda kundi la Yamoto Band kitambo?
Hizo ni project za usoni na hilo ni wazo ambalo kila mtu pia analo kwenye kichwa chake na tunahitaji kufanya, lakini kwa sasa hivi kuna vitu vipo katikati. Nikisema vipo katikati maana mimi sasa na project zangu ambazo zipo na natakiwa kwanza ziende. Na kuna ngoma ambazo pia zipo ndani nitakuwa nazo zitoke, na vitu vingi sana ambavyo viko ndani pia. Hata wanangu pia wana vitu vyao ambavyo vipo na inabidi vitoke. Vikitoka baadaye ndo tuangalie sasa hiyo project ya watoto wafanye iende. Kutokana na sasa hivi unajua kama nilivyokuambia muziki umeshakuwa na challenge. Ukiacha tu nafasi ya dakika 2 useme tu usubiri usubiri ile ngoma ndo lije tufanye wote afu ndo liende, watu wanakusahau. Fanya linalowezekana, baadaye muda ukifika wa kufanya wote tunafanya, ngoma linaenda. Yeah.
Kuna kipindi ilisemekana kwamba ulihongwa gari, ulihongwa nyumba na jimama. Hii imekaaje?
Unajua pia wanaotengeneza ni watu, wanaobomoa ni watu. Watu jui mara nyingi wapo kwa ajili ya kutengeneza na pia wapo kwa ajili ya kubomoa. Gari wakati nipo Kenya nilipatiwa gari kwa sababu ya zile tour, eh? Kwa sababu nimeshakwambia pia na wadau na watu ambao wako Kenya pia na kama Empire pia Kenya. Kwa hiyo ni gari ambayo nilipatiwa kwa sababu ya matembezi kutokana na tours ambazo mimi nilikuwa nazifanya kila sehemu nitakayoingia. Umeona, na uzuri pia nilikuwa naendesha mwenyewe kila sehemu. Na pia kuna vitu ambavyo tuviache viwe ndani ya kapeti tu, lakini watu wakaja kuitengeneza ile kama mimi nimehongwa ile gari, lakini sikuhongwa, lakini nilipatiwa kwa sababu ya matembezi ya hapa na pale, kuhakikisha mimi nakufikisha mziki wangu kwa hadhira, watu ambao wanahitaji, yeah. Na hivyo iliyopelekea hata wabongo wengi kuona da, wengi walikuwa wanaona mimi labda nikiwa natembea ile gari, labda nilikuwa nazungusha hapa na pale, wengine wakasema dai Enock ile gari kaongwa na jimama. Kila mtu anapokuja anakudidimizia kwa jambo lake, kwa jambo hilo hilo moja. Mwisho siku unasema ndio nimefanyiwa ili mradi basi wengi wapi unajua unawapa ili mradi wao waweze kufurahi, lakini ukweli unao wewe mwenyewe.
Ulishawahi kutokea labda ulidate na mama mtu mzima, hata kama hakukuonga nyumba wala gari, lakini mama hivi?
Hapana.
DM za mama?
Hapana.
DM za So far labda ikitokea labda Mbosso ama Aslay anataka akusimamie as a manager.
Hapana. Unanisimamiaje sasa?
Kama manager, yani anakuwa kwako anakuwa kama manager.
Sasa ananisimamiaje?
Shughuli zako za muziki.
Hapana.
Okay. By the way, tayari tuliona mmekabidhiwa nyumba zile kipindi kile mpo Yamoto Band.
Na mnapenda nyumba nyinyi jamaa.
Zile nyumba mnaishi wenyewe au kwa sasa mmepangisha?
Nyumba zile kuna ambao pia wameshaika ndugu zao wanaishi, lakini kwa wengine so far wengine tumepangisha na pia wengine bado hatujafanya kitu chochote, zipo tu. Zipo.
Vitu gani vigumu ambavyo umepitia kwenye maisha yako huwezi kuvisahau mpaka leo hii?
Kuvikumbuka vyote inakuwa ni changamoto, lakini vingi. Yaani vingi, especially mpaka huko unaona mimi hapa saizi. Yaani jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu hata ningeshakufa mwanangu. Nilipata tukio moja hii, ajali moja wakati nipo Nzega. Nilikuwa natoka Igunga naenda Nzega, nilikuwa na kimeo. Nikapata ajali moja mbaya sana. Ilifanya hata nirudi sehemu moja inaitwa Nata. Umeona? Na uzuri kwa kuna mzee wangu pale, mzee mmoja Kisukuma. Yeye ndo aliweza kunichukua akaniambia, da, kwa sababu mwanangu hii changamoto umepata, hapana. Mimi nitakuchukua mwanangu, utapumzika hapa kwa siku kadhaa, kwa sababu kwa hamna mwenyeji wangu, nilikuwa mimi mwenyewe. Mimi kama mimi tu nilikuwa naenda kwa harakati zangu. Kwa yule mzee ikabidi ni stay pale kwake kwa familia mwanangu. Pale nilipoweza kujua maisha ya vizuri ya Wasukuma yakoje, Wanyamwezi wanaishije. Kagundua kabisa ni kwamba ikifika asubuhi na hata kama wanaweka chakula nje, hata kama mpita njia unaitwa karibu ukae hapa ule. Nikajua dai bana, kumbe watu hawa ni watu ambao yani unatamani kuendelea kuishi pale.
Baadaye mpaka nikajisahau kusema mimi si msanii ndugu yangu, inabidi nirudi town. Nilipoanza kupata afueni nikamwambia mzee, hapana, mimi inabidi nirudi. Na uzuri naye alinichukua kwa usafiri wake, alinipeleka mpaka maeneo ya nini ya mabasi, na uzuri akachukulia mpaka nini usafiri wa kuweza kurudi, lakini sikuweza kurudi. Niliishia njiani nikashuka nikaendelea harakati zangu. Baada ya kuona nishapata nafuu, nilikuwa natafuta tu njia ya kumwacha yule mzee aendelee maisha yake, na mimi niendelee maisha yangu, kwa sababu niliona kama nampatia mzigo mkubwa. Lakini ni vitu vingi ambavyo nimepitia bro. Nimepitia vitu vingi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nipo hai, naendelea kupambana yeah.
Okay. Ni saa gani kwenye Instagram ambaye amekublock?
Kwanza siwafuatilia watu ambao wanani block. Na sifuatiliage nani kani block nani hajani block.
Wewe pia nani star gani umemblock?
Mimi simblock mtu. Mimi niliyomfollow naendelea hata kumfollow na like vitu vyake siku zote. Na like mpaka mwenyewe anakufa. Au mpaka mimi nakufa. Na like na comment hivyo.
Yeah.
Lakini kufuatilia umenifollow, hujanifollow. Unajua siku zote pia mbaya mtu bro. Pengine hata kaja bwana wewe mtu fulani kufanyia kitu fulani, hii kitu fulani, ukizingatia tu
inakuwa poa.
Inakuwa mbaya kwa sababu mwenzio anaweza akajisikia vibaya, mwisho siku unaweza kutengeneza ugomvi ambao usio na msingi. Kwa hiyo huwa mimi sizingatiagi hivi nani kanifollow. Mimi wanangu, sijui rafiki zangu, sijui nani, mimi mastar, sijui nini, wote mimi ni mafollow. Ndio wafollow ndio wao ni mafollow. Ambao sijawafollow mtanisamehe kwa sababu account yangu wengine siwakumbuki vizuri.
Mashabiki zako wanatamani wasikie neno moja kutoka kwako ambalo litawafariji labda kwa kumalizia.
Eh bana, fans. Eh bana, mashabiki zangu wote ambao wanafuatilia muziki wangu, Friday hii hapa inakuwa tarehe 23.
Tarehe
Tarehe 23 ya Jumaa hii hapa na dropisha mzigo wangu mpya unaitwa Kolo. Ewe shabiki wangu, ewe kipenzi wa muziki mzuri, ewe unayefuatilia kila mwanamuziki ambaye anafanya kazi nzuri. Muziki wangu unatoka Ijumaa hii ya tarehe 23. Kwa hiyo nakukaribisha kuja kucheki, na pia nakukaribisha kuja kufollow account yangu, na pia nakukaribisha kuja kusubscribe my channel YouTube. Kwa hiyo karibu bro, karibu pia kwenye Instagram yangu, pia kuna links kibao ambazo mimi nazibandikaga pale. Account yangu mimi ya YouTube inaitwa ENOCK BELLA Official, na account yangu ya YouTube ENOCK BELLA the Best, na nyingine inaitwa ENOCK BELLA. Zote mbili nazitumia na zote vina vitu konki bro. Kwa karibu nakukaribisha kuangalia muziki wangu mzuri ambao mpya ambao unafuata sasa hivi. Na pia nitakukaribisha pia kuangalia my documentary, my life documentary hivi karibuni, na imani itakufikia hivi karibuni kwa sababu nimezungumza vitu vingi, na pia utaona watu wengi ambao pia walikuwa wanatamani kuwaona utawaona humo, na pia story nyingi ambazo ulikuwa unataka kuziona utaziona humo. Watu wamemzungumzia vipi Enock, watu wanamjua vipi Enock, nimeanzia wapi, nimetokea wapi, utaviona. Kwa hiyo yote nakukaribisha pia kuja kuviangalia. Yes.
Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata yale mengi ambayo tutakuwekea kwenye channel yetu. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Tulikuwa naye ENOCK BELLA kwenye exclusive ya Bona TV.